Ninakusalimu kwa jina zuri, jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Popote pale ulipo, ninayeongea ni Apostle Cainy au Agrey Mwakalinga. Ninazungumza sasa kutokea hapa jijini Mbeya nchini Tanzania, na tunaanza mfululizo wa masomo yetu ya majina ya Mungu, na tutaanza na jina EL-GIBBOR, yaani Mungu mwenye nguvu. EL-GIBBOR, yaani Mungu mwenye nguvu. Na kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 tunapata maana ya jina hili, au tunapata mzizi na msingi ambapo ndugu zetu Waebrania waliupata na kumuita Mungu EL-GIBBOR, Mungu mwenye nguvu. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho yako Mtakatifu, asante kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. EL-GIBBOR maana yake kama nilivyosema hapo kwanza ni Mungu mwenye nguvu, lakini haishii tu hapo peke yake. Maana hiyo EL-GIBBOR maana yake ni zaidi ya neno Mungu mwenye nguvu. Maana nyingine ni Mungu mwenye nguvu zote, au Mungu ambaye ndiye mwenye asili ya nguvu zote. Ina maana nguvu zote unazozijua na usizozijua, au nguvu zote za kawaida na zisizo za kawaida, nguvu zote zina asili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye mwanzilishi na ndiyo asili ya nguvu zote, kwa sababu vitu vyote viliumbwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapozungumzia nguvu ya kitu chochote au nguvu iliyoko mahali popote, maana yake unamzungumzia Mungu moja kwa moja, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimejiumba. Mungu ni Mungu ambaye yeye hajaumbwa, lakini yeye aliumba kila kitu. Ina maana kitu chochote ikiwa kina nguvu, basi hizo nguvu asili yake ni Mungu. Kwa hiyo nguvu zote zilizopita, zilizopo na zijazo, mwanzilishi wake ni Mungu, na yeye ndiye anaitwa EL-GIBBOR, Mungu mwenye nguvu, Mungu mmiliki wa nguvu. Sio tu kwamba yeye anazo nguvu, lakini pia yeye ndio mmiliki wa nguvu. Yeye ndiye ambaye anatoa nguvu kwa watu. Yeye ndiye ambaye anatoa nguvu kwa viumbe vingine. Hakuna kiumbe ambacho kimewahi kujipa nguvu. Viumbe vyote vimepewa nguvu na Mungu mwenyewe. Kila malaika ambaye unamjua au umewahi kumsikia au kumsoma kwenye Biblia, nguvu alizonazo amepewa na Mungu, sababu Mungu ndio mwenye nguvu. Kila shetani na mashetani, nguvu alizonazo, zile nguvu kiuhalisia au asili ya hizo nguvu ni nguvu za Mungu, kwa sababu hakuna shetani aliyejiumba, hakuna mashetani aliyojiumba, na kila kitu kipo na kilikuwepo kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Yeye ndiye ambaye ameumba kila kitu. Kwa hiyo hakuna kiumbe ambacho kinaweza kujivunia nguvu. Kila nguvu ni nguvu za Mungu, na mamlaka zote zimetoka kwa Mungu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, lile neno mamlaka kule kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno power au powers, na ina maana kwamba nguvu zote zimewekwa na Mungu na zipo kwa sababu Mungu yupo.
Kwa hiyo hakuna kiumbe cha kujivunia nguvu. Hii ina maana hata nguvu ambazo shetani anaonekana kuwa nazo akizitumia kufanya maasi na maangamizo na maovu, nguvu zile sio za kwake, na kuna siku atakuja atanyang'anywa hizo nguvu na kutupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti milele na milele. Atakuwa huko na udhihirisho wa hizo nguvu zake hautaonekana tena. Na hii ni sababu ambayo nataka nikuingizie ndani yako. Hiyo ni sababu mojawapo ya kumdharau shetani. Nguvu alizonazo sio za kwake. Nguvu alizonazo ni nguvu ambazo alipewa na Mungu. Kwa hiyo ikiwa alipewa na Mungu, Mungu huyo huyo ambaye alimpa nguvu shetani, wakati huo shetani akiitwa Lucifer kabla hajaasi, ndiye Mungu ambaye amekupa nguvu na wewe. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu na shetani wote mnatumia nguvu za Mungu, lakini shetani anazitumia vibaya kufanya maovu, lakini wewe unazitumia vizuri kufanya mambo mema. Shetani anatumia nguvu hizo hizo za Mungu kuwaingizia watu magonjwa, lakini wewe unatumia nguvu za Mungu kuhakikisha unaweka mikono juu ya watu ili magonjwa hayo yaondoke. Kwa hiyo nguvu hizo hizo ambazo shetani anazitumia kuwaingizia watu magonjwa, pia nguvu hizo hizo wewe unazo ambazo unatakiwa kuondoa magonjwa ndani ya miili ya watu. Kumbuka, nguvu zote aliyeziweka ndani yetu ni Mungu. Na shetani wakati akiitwa Lucifer zamani zile, kabla hajaasi, aliumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya pekee. Alipewa uwezo wa kipekee kuliko wengine au makerubi wengine, na lakini wakati anaasi, Mungu hakumnyang'anya zile nguvu, hakumnyang'anya ule uwezo. Hiyo ni tabia na ni desturi ya Mungu. Mungu huwa anyang'anya, anakuacha sababu anajua kuna siku ya hukumu ipo ambayo yeye mwenyewe atahukumu walio hai na wafu. Kwa hiyo lakini msingi wa kujifunza na somo hili au kuhusu jina hili la Mungu EL-GIBBOR ni kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Sio tu kwamba anazo nguvu, lakini nguvu zote unazozijua na usizozijua ni mali ya Mungu, zimeanzishwa na Mungu, ziko chini ya Mungu, Ni za kwake, ndiye mwanzilishi wa hizo nguvu. Kiumbe chochote ambacho nakiona kina nguvu, ziwe za kawaida au zisiwe za kawaida, nguvu hizo zilianzishwa na Mungu, ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaitwa EL-GIBBOR, EL-GIBBOR. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba alafu unatamka neno EL-GIBBOR, maana yake unasema Mungu mwenye nguvu, Mungu mwanzilishi wa nguvu, Mungu ambaye nguvu zote ni za kwako. EL-GIBBOR, EL-GIBBOR, wewe ni Mungu mwenye nguvu, yaani wewe ni Mungu usiyeshindwa, kwa sababu nguvu zote ni za kwako. Hakuna jambo ambalo wewe hauwezi kulifanya, na ndio maana umesema hakuna neno gumu lolote usiloliweza, lolote mbinguni, duniani na hata chini ya dunia, kuzimu huko, hakuna jambo gumu usiloliweza, kwa sababu wewe ni Mungu, ni EL-GIBBOR. Unaweza ukaweka mkono juu ya mgonjwa alafu ukatamka EL-GIBBOR, Mungu mwenye nguvu, kiashiria kwamba ana uwezo wa kuondoa ugonjwa dakika hiyo hiyo kwa huyo mgonjwa. Unaweza ukawa uko mahali au mahali ambapo unajiona uko dhaifu, ukatamka neno EL-GIBBOR, ya kwamba Mungu wangu ndiye Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo katika udhaifu wangu huu ninaye Mungu mwenye nguvu, jina lake ni EL-GIBBOR, siwezi kuteteleka. Huyu ndiye EL-GIBBOR, mwanzilishi wa nguvu, asili ya nguvu, asiyeshindwa, Mungu ambaye anaweza kila jambo, EL-GIBBOR. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo hakuna nguvu ambayo imejiweka na hakuna nguvu ambayo imewekwa na shetani au ambayo imewekwa na wanadamu au ambayo imewekwa na mashetani au ambayo imewekwa na wanyama au na kitu kingine chochote.
Nguvu zote zimewekwa na Mungu. Hakuna nguvu za shetani, hakuna nguvu za wanadamu, hakuna nguvu za mashetani, wala hakuna nguvu za wanyama. Nguvu zote ni nguvu za Mungu na zimewekwa na Mungu. Ndiyo maana jina lake anaitwa EL-GIBBOR, Mungu mwenye nguvu. EL-GIBBOR, EL-GIBBOR, E L G I B B O R, EL-GIBBOR, Mungu mwenye nguvu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Utukufu wa Mungu kufunike na nguvu zake ziwe dhahiri kwenye maisha yako, sawasawa na jina lake EL-GIBBOR, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen, amen.